Ukatokea ugomvi bwana huko kati ya mataifa na Wayahudi. Wote ni walokole, wako kanisani. Wengine wakasema tuwatahiri, wengine wakasema tusiwatahiri. Walipokwama kabisa hadi mwisho, wakasema tuandike barua diocese, yani Yerusalemu, kwa mitume waliotutangulia. Kwa hiyo wakakaa chini wakaandika barua, jamani, tunagombana sisi huku, tusaidieni. Mitume wakakaa, kina Petro, Yakobo, Yohana, Andrea, Filipo, Bartolomayo, wakajadili ile barua na wakakubaliana tusiwavike kongwa mataifa, kongwa ambalo sisi Wayahudi lilitushinda kwenye Agano la Kale. Ndio maana Mungu ametuondolea Torati, ametuletea neema. Kwa hiyo tusiwavike kongwa mataifa. Anayetaka kufanya tohara kwa utamaduni wa Kiyahudi, jina la Bwana libarikiwe, lakini asiwalazimishe wengine kuwa Wakristo kwa kutahiriwa. Halafu wakaandika maneno yote hayo kwenye waraka. Pale mwishoni sasa ndio napapenda zaidi. Pale mwishoni wakasema imempendeza, angalia, imempendeza Roho Mtakatifu na sisi kuwaandikia waraka huu. Wanatambua nafsi ya Roho Mtakatifu, halafu wanatambua nafasi ya Roho Mtakatifu. Siku moja nilikutana na mtu mmoja anayetaabika sana na kiwango cha maji ya ubatizo, kwa sababu ile ni ishara ya nje, ni ishara. Nikamuuliza, hivi kwenu mnashiriki ushirika mtakatifu? Akasema ndio, ushirika mtakatifu ni agano, ni agano jipya, lazima tushiriki. Nikasema sawa, mnashirikije? Sasa si ile ya kawaida, mkate na kajuice kidogo. Nikasema haya, imeandikwaje? Twaeni mle au twaeni muonje? Akasema una maana gani? Nikasema huwa mnakula au mnaonja? Hivi unajua ushirika ile original walikula kabisa buffet. Yaani mnamaliza ibada mnakuta meza ina chapati zimejaa za kutosha na juice, matunda, nyama. Ilikuwa mlo, ilikuwa sapa, ilikuwa ni chakula cha jioni, inaitwa last supper, na ndio ilikuwa introduction ya agano jipya. Sasa kanisani kwenu huwa mnakula au huwa mnaonja? Akabaki anatingisha mguu wa kushoto. Nikamwambia haya mambo haya ya imani haya na viwango vyake, usipoelewa vitakusumbua sana. Utaacha kushika ya msingi, utabaki mnagombana na hivi ambavyo ni ishara. Sasa nataka nikupe historia. Waliachaje kula wakaingia kwenye kuonja? Akakaa sawa, maana nimeshamuarrest attention. Nikamwambia baadaye watu walimisuse, walitumia vibaya chakula cha Bwana, wakaacha kula kwenye nyumba zao, wakawa wanamengea ule msosi wa mchungaji alioandaa, wakaacha hata kusubiriana. Watu bado wanashiriki neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu. Kuna watu wameshafika kule na wameshamaliza mapaja yote ya kuku. Abiria wengine wanafika kwenye meza wanakuta chapati tu hazina kuku. Paulo akasema hivi, hamna nyumba za kulia? Hamna nyumba za kunywea? Kuna wengine wamekunywa mvinyo, mazao ya mzabibu, hapa nimekuta wanatingishika tu. Akasema si kuna nyumba za kunywea huko, kwa nini mnalewea kwenye nyumba ya Bwana? Ina maana walitumia mvinyo, mazao ya mzabibu, na walipozidisha kiwango walipepesukia kanisani. Paulo akasema hii si sawa. Kwanza hatungojani, kwa hiyo hakuna heshima, kuna ulafi, kuna kiburi, kuna kujipendelea. Sasa kuanzia leo tunaonja kama ishara. Mtakulia nyumbani, mtanywelea kule, lakini hapa itabaki ishara. Ndio ilivyozaliwa twaeni muonje, lakini original ni twaeni mle. Tangu siku hiyo tuliheshimiana sana na yule mpendwa. Mitume wakakaa, kina Petro, Yakobo, Yohana, Andrea, Filipo, Bartolomayo, wakajadili ile barua na wakakubaliana tusiwavike kongwa mataifa, Kongwa ambalo sisi Wayahudi lilitushinda kwenye Agano la Kale, ndio maana Mungu ametuondolea Torati, ametuletea neema. Kwa hiyo tusiwavike kongwa mataifa. Anayetaka kufanya tohara kwa utamaduni wa Kiyahudi, jina la Bwana libarikiwe, lakini asiwalazimishe wengine kuwa Wakristo kwa kutahiriwa. Halafu wakaandika maneno yote hayo kwenye waraka. Pale mwishoni sasa ndio napapenda zaidi. Pale mwishoni wakasema imempendeza, angalia, imempendeza Roho Mtakatifu na sisi kuwaandikia waraka huu. Wanamtambua, wanaitambua nafsi ya Roho Mtakatifu, wanatambua nafasi ya Roho Mtakatifu kama Mungu katikati yao. Wanatambua nafsi ya Roho Mtakatifu, halafu wanatambua nafasi ya Roho Mtakatifu. Imempendeza Roho Mtakatifu na sisi. Hebu angalia alivyokuwa rafiki yao. Hebu angalia alivyokuwa mawazoni mwao. Hebu angalia alivyokuwa mdomoni mwao. Siku moja natoka kwenye redio usiku, narudi nyumbani Kinondoni, mke wangu ananiuliza, pole, sasa giza hili lote usiku saa 5 na kuendelea. Maana kipindi changu kinaisha saa 4 usiku. Enzi zile, siku hizi kinaisha saa 5. Haya, sasa narudi nyumbani, niko peke yangu kwenye gari. Ananiuliza, sasa uko na nani? Yani hamna hata wa kukusindikiza. Nikasema niko peke yangu. Alafu akasema, oh, umesahau unavyotufundisha. Nikasema, ah, sorry, niko na Roho Mtakatifu. Ni mwenzangu, ni mtu, lakini sio mwanadamu, ila ni nafsi iliyo hai. Ni kwa kiwango gani nafsi ya Roho Mtakatifu iko ndani yako? Yaani unamkumbuka, unamwaza, unamfikiria, unatambua nafsi yake na unatambua nafasi yake maishani mwako.